Kuna Kenya Kwanza, kuna Azimio na kuna Kenya Kwanza.
Yes. Yes.
Kuna wanasiasa wamekuwa kwa miaka mingi sana. Baba akiitisha inafanyika. Wewe mwenyewe umeona.
Unaona?
Yeye hata hapangi.
Hapana. Akisema tu ha.
Akisema kesho, tayari kesho unaiona kabisa inakuwa holiday.
Inakuwa holiday.
Akisema kesho inafanyika. Tayari umesikia Kenya Kwanza wenyewe ili maandamano ya leo yaondolewe, wamekubali Keynan aondolewe katika ile bipartisan talk. Maanake Keynan ndo alikuwa ni kizungumkuti pale, na timu ya Azimio ikasema kwamba hatutaendelea na mazungumzo kama yuko pale, maanake huyu ni mwanajubilee, mnamtumia aje kama mtu wenu, you know?
Mtu wetu. Eh.
Na mara ya kwanza Kenya Kwanza wakawa wameshikilia, hapana, hapana bwana, sisi tumemuita na atakaa. Maandamano Monday, maandamano Thursday, wakasema okay, ametoka, ametoka Kenya na sasa hii ametoka.
Sawa.
Ni level za siasa za miaka mingi sana zimefikia wakati ambapo ufuasi ni mkubwa sana.
A lot.
Sasa wewe unakuja kama nani jamani?
Wacha nikueleze.
Tukimaliza, wewe unakuja kama nani?
Wacha sasa, wacha nikusaidie nikuelewe, nikueleze.
Eriko, utaandamana peke yako mpaka lini?
Watu watani siko Azimio.
Manake hauko Azimio, hauko Kenya Kwanza.
Hapo Kenya Kwanza.
Do you want to be part of, uingie Azimio, sauti yako iwe kubwa zaidi, isikike zaidi, ama uingie Kenya Kwanza, sauti yako iwe kubwa zaidi? You must belong somewhere in this country.
Let me tell you. Mimi siko Azimio, siko Kenya Kwanza, siko Wiper, siko Jubilee, siko any political party.
Kenya Kwanza.
I'm not affiliated with any politician. Ruto, Raila, Kalonzo, Kibaki, Kenyatta walianza somewhere. They started somewhere. Wakatuletea Kenyatta mwenyewe baba alituletea freedom. Yeah?
Yeah.
That was the first generation. Unaelewa, Alex?
Ndio.
The first generation of Kenyan politicians like Ochieng' Oneko, Oginga Odinga, Kenyatta wakatuletea uhuru.
Yeah. Uhuru, hao walikuja na uhuru.
The second generation ni akina Kibaki, Raila, Kalonzo, hata Ruto mwenyewe 1992.
Yeah.
Muda wao umefika. Na sio hata political, hata umri. Wakati umefika, lazima tupende tusipende. Kuna new ifanyike.
Generational change lazima ifanyike.
Wamefanya their part. Kuna Moi, Kibaki, Raila, Kalonzo, Ruto, wote tunajua, Mudavadi, Moody Awori, wote. That was the second generation. Hata Raila akatuletea mpaka second liberation. Lakini mahali tumefika sasa, Eric Omondi ameanza. Venye Raila alianza 1980s. Alikuwa peke yake. Raila sasa amefungwa mara ngapi? Hata huko 1982.
Yeah.
Alikuwa na hata kuna wakati akianza yeye mwenyewe akiwa kijana alikuwa peke yake, hakuwa na ODM, hakuwa na NDP, hakuwa na NARC ama CORD, alikuwa tu Raila.
Yeah. Yeah. Yeah.
But akakuja mpaka natoka tuletea second liberation. So saizi tunaanzisha kitu inaitwa third liberation. And these guys are doing their last lap. Wapende wasipende. Hata tuache siasa, hata naturally. Hata Museveni yeye ataenda. Kama hatatolewa na kura, atatolewa na umri. Ushaelewa?
So time imefika tu.
So time imefika.
All right.
Na sisi uzuri yetu ni tuko na muda. Sasa hii 2023 hatuna haraka. Na wanasema ni joke, is a comedian, hayuko Azimio, hayuko nini, atatoboa ako. Nikienda maandamano nakuwa peke yangu. Wakenya wananiangalia tu hivi. Ila mimi nataka tuongee in a few years. That's why nakwambia nafurahia sana serikali wakichukua kama utani. Lakini sisi tunaenda ku gather, tunaenda ku call upon young people na kuwaelezea akina Wilbroda, akina Alex. Sasa lazima tuanze kuwa leaders by force, bro. Manake tutachukua Wilbroda tumlazimishe, seme wewe ni women rep wa Siaya ama Kisumu, ama huyu ni Watau, wewe ni women rep wa Nairobi by force, juu tuko na kura na tunakuingiza utake usitake.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
So hiyo ndio generation inakuja, because a time is coming that we must change venye tunafikiria.
Yes.
Lazima tusaidie vijana, lazima tu change Kenya. Manake thinking ya kina Ruto ni ile ya Moi. Yeah, tusidanganyane, ni watoto wa Moi.
All right. All right.
So si pia thinking ya wote tu, nikisema Ruto namaanisha hiyo generation yao.
Yes. All right.
Ushaelewa?
All right.
So nimekuelezea hivyo ndio uelewa kwamba mimi sina shida, ni kesho nikienda pale town na nijipate peke yangu.
Yes. Yes. Yeah.
Ni mwanzo tu, ni mwanzo mpya.
Ni mwanzo unaanza. Ni third generation, third liberation.
Third generation, third liberation, third generation naanzisha ya Kenya.
Ndo unaanzisha. Eh.
Sasa it's a very deep thing.
All right. All right.
Wengine hawatashikanisha, lakini watashikanisha pole pole.
All right. So ndo mwanzo tu mkoko unaalika maua.
Ndio tumeanza.
So ukiongea kuhusiana na leadership, taking leadership later on in life, wewe mwenyewe unajiona ukiwa leader wapi?
Yes.
Unajiona ukiwa leader wapi? Because later on unasema kuhusiana na new leadership.
New crop of leadership coming in, because wale wa second liberation wanaondoka, wanaenda, na lazima time itawaondoa tu na kivyovyote yao itaisha.
Itaisha tu.
So wewe unaanzisha hii third liberation, hii lot mpya ya viongozi wapya wa generation hii mpya.
Yes.
Unajiona ukiwa wapi katika uongozi, katika nafasi gani ya uongozi unaona inamfaa Eric Omondi zaidi?
Nikianza nilikuwa nasema mimi sitaki kuwa mwanasiasa. Ati Eriko wewe unatafuta Lang'ata, unatafuta Kisumu, nasema sitaki.
Kweli.
Ila venye naendelea ni lazima. Lazima tuingie parliament, lazima tuingie State House, lazima tuingie county. So Eric Omondi anaweza kuwa anything.
All right.
Very soon. Hiyo time sio ati ni 20 years. Very soon Eric Omondi anaweza kuwa MCA, anaweza kuwa MP, anaweza kuwa governor, anaweza kuwa senator, anaweza kuwa president.
Hiyo ni 2027.
Very soon.
Hiyo ndo
2027 hapa.
Oh, si ati tunaenda huko 32.
very soon. Hapa 2027.
Huko ni mbali.
Yes.
Ruto afanye 5 hata 10.
Yes. Yes.
Hatuna haraka. Hapa 5 pia tujaribu asifanye.
Yes.
Akitushinda nguvu, tuambie, mzee endelea.
Yes.
Lakini guess what? He can only do 10.
Yeah.
Unanielewa?
Yes, yes, yes.
The farthest he can go is 2032.
Yes.
Tunajaribu kumstop hapa juu alituambia na hii serikali itakuwa ya mama mboga, itakuwa ya boda boda.
Yes. Yes.
Nikienda kutoa watu jela ni boda boda nawapata.
Na mama mboga.
Nikienda huko nini Pumwani ni mama mboga nawapata.
Yes.
Nashangaa, nyinyi ndio serikali.
Yes.
Sema, hawa. So tutajaribu Ruto afanye 5.
Yes.
Na akitushinda nguvu kama kawaida afanye 10 yake.
Yes. Yes.
Lakini guess what? 10 kiisha hawezi, haikubaliki.
Itabidi aende tu.
Imeisha hivyo, imeisha.
Itabidi aende.
Yes.
Sasa that's what I'm telling you. Sasa hapa Kenya
So 2027 utakuwa kwa ballot.
saizi siwezi sema hivyo, lakini
Umesema hivyo bwana. Sasa hivi umesema hivyo bwana.
okay,
Umesema 2027 utakuwa kwa ballot bwana. Lakini hukutuambia kama ni MP, umesema kama ni county, kama ni state house, ukasema soon 2027. So utakuwa kwa ballot 2027.
Inaweza bidi kwa sababu kwenda pale nje ya parliament ni kukula tu tear gas. Lakini wale wako ndani wameketi tu. Na huyo nani? Ni yule comedian. Ni zile vitu zake.
Yes.
So nimeanza kukubali na kurealize kitu nilikuwa nakataa.
Yes. Yes.
Saa zingine sometimes lazima uingie ndio.
Yes. Yes. Ndio uelewe.
Unajua hivyo ndio vile mnasemanga nyinyi wote.
So unaingia parliament 2027.
But the moment you enter,
So Eric Omondi anaingia parliament 2027.
Hey, Milele FM.
Kiti gani my brother? Kiti gani?
Hey, mzee baba.
aki atakula msara yake hivi ya
Lang'ata.
Mzee baba.
kwanza atasahau bei ya unga kabisa.
Hapana.
Atasahau, no, viongozi wengi, vijana wengi wameingia katika parliament na hii tu, hii morali yote ya vijana na kutetea watu na kadhalika, lakini ukifika una change
Yes. Na inakufa kabisa.
Nataka
completely. So unaingia kama mbunge wapi? Lang'ata? Eneo gani? Eneo bunge ni lipi?
Little brother, niko na uoga na nimeanza kuongelesha vijana.
Eh?
Kuna vijana wengi wanani approach wanasema mimi nataka kuwa MCA hapa, nataka kuwa women rep hapa.
Yes, yes, yes,
Eriko, naambia nitakusupport when the time comes.
yes,
But hiyo kitu Wilbroda amesema is very deep. Sijui ni kama ni laana iko kwa hiyo nyumba.
yes, yes,
Or ever since, that's what nakwambia, the third generation must be different.
yes, yes, yes,
Must. Sijui tutafanya nini. Juu wanasiasa wanakuja wanakuambia mimi nikiingia mshahara yangu yote mna, alafu sasa wakiingia na change simu,
yes,
Yes.
namba simu. And it has happened ever since. So that's why unaona mimi nakubali na kataa.
yes,
Manake sijui kama inafaa tupeleke pale maombi. So hii generation inakuja, lazima mtu kama Eric Omondi ama Wilbroda akitaka, lazima tutakuwa na makubaliano ambayo iko katika maandiko, na sasa kusema ni sheria, ni kama MOU tu.
MOU ile, Memorandum of Understanding.
Lakini sio hizi za kina Naka ati Kibaki ametoka Raila, so haina power. Lazima tuseme pale ya kwamba so and so and so and so, lazima tutafute a way of holding you accountable to an extent that it can cost you your job.
Yes.
And hiyo ni possible. Kuna nchi zimeifanya. Una sign hapa, una sign hapa, una sign hapa, and it's so powerful that if you don't do this, then the courts have the power to do the other one.
Yes. Yeah.
Ruto angekuwa anashinda kotini basi.
Basi, unaelewa?
Kama sasa hii Ruto angekuwa na
Ndio unaona venye Eric Omondi anaongea hapa saizi.
Yes.
Very fiery. Eric Omondi, alafu sasa nini iko ndani ya nyumba? What is it? We need to find out before 2027 na tuitoe.
Yes. Yes. Yes.
Kama ni mtu alienda akaweka kitu, tupeleke wahubiri waombe ama sijui ni nini. But us, we are going to be the last generation that will do that, and we need to come up with ways za kuhakikisha kwamba kile kitu MC anasema na governor anasema, akifika pale asipoifanya kisheria ameisha.
Yes. All right. Yes. Yes. Yeah.
I don't know how we'll do it.
So wewe utasign, utakuwa wa kwanza kusign wewe.
Utakuwa kwanza kusign kabla hujaingia kwenye ballot. Wewe utasign.
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kusign signature, na iwe na nguvu, isikuwe tu hizi vitu za utani ati oh, ati MOU.
Utaweka sahihi yako pale. Utasign understand, I mean agreement kati yako na constituency yako.
Nasema mimi kama mimi Eric Otieno Omondi na hapa ya kwamba nita A B C D nisipo mbele ya Wakenya, Wakenya na koti za Kenya wako na nguvu ya kunibandua kabisa.
Yes. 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 Wanitoe kabisa. Nirudi kwa debe tena fresh pale Lang'ata.
Yes.
Haya. Zimetimia saa 3 kasorobo. Eriko, shukran sana kwa muda wako jamani.
Anashukuru bro.
Umekataa kusema ni wapi, lakini kiti tumejua ni cha ubunge. Jamani, Eric Omondi atakuwa kwa debe kuwania kiti cha ubunge, amekataa kutuambia tu ni wapi.
In 2027.
In 2027, sio mwaka mwingine. Amekataa sema tu ni wapi.
Yaani kuna vitu mbili nimeweka kwa mdomo wangu leo, chai na Lang'ata.
Ni Lang'ata.